Wanabiashara wenzangu, mabibi na mabwana, hamjambo? Hamjambo tena? I don't know what to say. Sijui nitasema namna gani. Sababu inasemekana ati kila jambo ikifanyiwa kwa giza siku moja itakuja kujulikana. Na mimi siku ya leo niko na furaha sana kwa sababu wakati tulisimama kidete kule Nyamakima, vile mmesikia anaitwa Ann Nyokabi, na mimi ndio organizing secretary wa pale chama inaitwa kubwa sana, inaitwa Importers and Small Traders Association of Kenya. Sisi ndio tunapigania mwanabiashara mdogo sana, kuanzia ule anauza kiberiti hadi maneno mengine hata ya kujenga. Na siku ya leo nikisimama hapa nataka kusema kitu kimoja. Ile maneno yote mnasikiaga kwa redio, kwa TV, kwa sababu kuna wale wanapenda sana kuyasema. Ngwenda kumwira muthenya wa umuthi mumenye ati mundu akienda gukunina ambagiriria na ciana ciaku, nigetha agigukora akore ni uninire hinya. Na kwa hivyo wakati mnasikia ati mizigo ilichomwa, sijui ilifanya nini, nataka kuwauliza tu jambo moja. Kwani mizigo ilichomwa kama tumetoka kwa barabara ama ilichomwa kabla hatujatoka kwa barabara? Ilichomwa wakati tushatoka kwa barabara. Rais wetu yeye hashikangi mizigo. Alikuwa anafuata diary, alikuwa anafanya nini ya vile atafanya. Na ilikuwa imepangwa vizuri, ndio Mkikuyu ule wale pale ako Gikomba, ako Kamukunji, ako Nyamakima, ako wapi, tutolewe pumzi nigetha tutuike ahoi. Neguo kana tiguo? Neguo. Koguo nĩ tũra wothe gwathiaga, na niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, I want to take this opportunity first kushukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sababu wakati alipeana mkono wake pale kukawa na peace ya kufanya biashara. Tulikuwa tunafunga Monday na Thursdays, hatukuwa tunafanya biashara. Lakini vile walinyenyekea wakiwa na rais wetu, Mungu akasaidia na wakasikizana na amani ikarudi pale. Kwa hivyo hapo nataka kukushukuru sana, tukiwa watu wa Murang'a tunakushukuru sana. Ya pili, msidanganywe na mtu. Tangu siku hiyo wakati rais wetu alijua ile maneno yote inaendelea, sisi tunafanyanga mikutano na rais mara mbili kwa mwezi, akitaka kujua kama tunaendelea vizuri, kama kuna matatizo. Lakini nataka kuchukua fursa hii haraka haraka tena sana kumwambia tu atuashue ati tukimpatia mkono pia yeye atatushikilia, kwa sababu sisi wengi wetu pale Nyamakima, Kamukunji na pale kwingine ni watu wa Murang'a. Kweli ama si kweli? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nataka utuhakikishie ati ukiingia uchukue kiti ya urais, tukikusukuma pale mbele, mabiashara yetu utailinda na utailinda kwa usalama. Umeitikia? Umeitikia? Tunataka utuhakikishie ati manyumba yetu, kwa sababu mwana biashara akipata pesa yake anaendanga pale Kariobangi, Mukuru kwa Njenga, Mathare, anajenga tu nyumba yake. Tunataka tuhakikishie nyumba zetu zitalindwa. Tunataka utuhakikishie. Ya tatu, tunataka atuhakikishie jambo ambalo limetukela sana, na kila mwanabiashara ambaye ako hapa hilo jambo linatukela, ya wageni ambao wanaingia nchini na wanakuja wanachukua biashara zetu. Hapo tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga utusaidie kutengeneza policies kama vile ulisaidia wana muziki. Utuhakikishie ati kuwa Wale wanaingia hawachukui biashara kubwa na biashara ndogo. Utuhakikishie kama vile inaendelea pale Dubai, pale inaendelea Sudan na kwingineko, ati mtu akitaka kuja kufanya biashara Kenya anapitia mkono ya citizen of Kenya. Kweli ama si kweli? Pigeni makofi hapo. Jambo lile lingine ningetaka kusema hapo hapo tu kwa biashara, tunaona mahali Kenya, kama Kenya Power na kwingineko, ukienda kufanya tenda unakuta sana ati tenda iko na wageni, wageni ndio wengi kuliko Wakenya. Hapo tungependa utuhakikishie hiyo. Nikimalizia, nataka kusema Raila na M-Pesa. Raila na maendeleo mashinani, pesa mashinani, elimu kwa watoto wetu, suluhu kwa kila jambo na afya kwa watu wetu wote. Raila na M-Pesa. Raila na.